Kwa masikitiko makubwa, hili ambalo Sheikh analizungumza hapa na kulitahadharisha linatokea kwa baadhi ya Waislamu hivi sasa, kwa sababu ya maendeleo, kutanuka utandawazi, mambo haya mitandao ya kijamii, balaa la kujionyesha na amali za dini limekuwa kubwa sana. Hizi tabia za kujiposti katika mitandao wakati wa Ramadhani, nadhani hata nyinyi mnazishuhudia. Watu wanajiposti wakiwa sehemu mbalimbali za kiibada. Mtu anajiposti yuko msikitini anafanya adhkari, mwingine kanyanyua mikono anaomba dua, au amekaa mahali anasoma Qur'ani. Mtu anajiposti pale, anajichukua video au picha ya kawaida, anasema tukiwa katika ubora wetu tukikaza kaza saumu hapa. Mtu kashika msahafu wake au kaning'iniza tasbihi yake, anavuta uradi. Wengine hujiposti wakiwa Makka katika Al-Kaaba, yuko pembezoni ya Kaaba anaomba dua, anamwambia mwenzake amvute video pale, amvuta video mwamba anaomba dua pale, alafu anaandika pale, sijawasahau ndugu zangu wengi tu huko Tanzania. Mambo haya yamekuwa ni ya kawaida, ria ria katika mambo ya kiibada. Tahadhari mambo haya. Na kwenye kipindi cha Ramadhani watu huitumia mitandao kwa munasaba wa Ramadhani wakayafanya mambo haya, na wengine hujalia kama ni sehemu ya ajira. Msifanye jambo hilo. Watu wa comedy wengine hutumia hii ni fursa ya kazi zao za vichekesho. Msichezee Ramadhani, wala msicheze na ibada za Allah, wala msifungue milango ya ria. Bali nyie mnashuhudia pana watu wanaandaa tafrija za kufuturisha. Anafuturisha Waislamu waliofunga, ima nyumbani kwake au amewaalika kwenye hoteli fulani au mahali rasmi watu wameitwa. Mtu kawaalika watu kufuturu na makamera, media pia zimeitwa. Za nini sasa? Makameramani wako pale, waandishi wa habari wanawachukua pale mnavyokula pale. Watu wanachukua vyakula, mnahojiwa, iftari ya bwana fulani imefana sana. Mtu kaandaa iftari na kawalipa waandishi wa habari waje pale wachukue lile tukio na waliposti. Watafuta nini wewe? Natafuta thawabu, natafuta kusifiwa, kutrendi katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Hili jambo tuliepuke sana. Lakini wengine wamefikia mbali, hata wanasimuliana namna wanavyoswali qiyamul layl. Mtu anasimulia wenzake, jana si mchezo, jana nimepiga rakaa za kutosha. Najua Ramadhani hii bwana, piga matahajudi yangu jana. Mwingine akasema sisi tulikuwa msikiti fulani tumesema juzu kadhaa, mwingine tulikuwa sehemu fulani. Kullu hadhihi la yanbaghi, yote haya hatakikani kwa mtu mwenye kufunga. Tahadhari na jambo hilo.